Jibu kama nilivyosema mwanzo, acha hiyo kipengele cha muda fulani uwe umekaa katika chama. Lile suala pekee la kwamba wewe unalazimishwa uwe mwanachama wa chama fulani na hicho chama ukapambane ndani ya chama mpaka kikupe tiketi, ndio wewe uje uweze kustahiki kupigania nafasi ya uongozi katika nchi yako, inadumaza demokrasi. Na ndio msingi wa mahakama zote zikakataa kipengele hicho. Na Tanzania kupitia mabadiliko yale ya katiba wakasema sawa, tunaondoa. Sasa ni kwamba mtu awe huru kuweza kugombania bila kuwa katika chama cha siasa. Nadhani Tanzania hivi sasa ndio nchi pekee ambayo hairuhusu wagombea huru, kwamba unafungwa vitanzi, lazima wewe ulazimishwe uwe kwenye chama.
Kwenye chama.
Unajua suala la kuwa kwenye chama, unaweza ukaamua kuwa kwenye chama kwa sababu chama ni taasisi yenye nguvu. Utahisi kwamba mimi nikiingia katika chama, chama kitanisaidia kusimamia kampeni zangu na kuweza kupata ushindi. Sawa, lakini isiwe hiyo ni sababu ya wengine wasiotaka uwafungie milango kwa sababu wao hawamo kwenye vyama. Hiyo ni kudumaza demokrasi. Na ndio maana watu wakapigania wawepo wagombea huru. Uwe hulazimishwi kuwa wewe ni mwanachama wa chama fulani na chama ubembelezane nacho baadaye kikuteue, ukubaliane na matakwa ya chama hayo, vinginevyo huwezi kugombea. Kama hilo lenyewe limekataliwa, sasa hili la kuleta kwamba sasa uwe miaka miwili, miaka mitatu, hiyo sasa ndio unaua demokrasi. Unajua demokrasi ni uwanja mmoja ambao haukubali vikwazo. Matatizo ya demokrasi dawa yake ni moja tu, ongeza demokrasi zaidi. Matatizo ya demokrasi dawa yake ongeza demokrasi zaidi.
Sio kurejesha nyuma.
Huwezi kubana demokrasi. Unaweza kuondoa demokrasi kabisa, ukaondoa mfumo wa vyama vingi. Kwa mfano hapa Tanzania, kwani sisi tulikuwa na mfumo wa vyama vingi? Si tumekaa 64 mpaka 92. Tuna chama kimoja hapa. Chama kimoja tu peke yao. Wao wenyewe baadaye wakasema huu si mfumo, hauna maana. Tulete vyama vingi, watu wote wapate haki ya kushiriki. Lakini ziko nchi mpaka leo hazina vyama, hazina kabisa vyama. Ukitazama Brunei huko, Emirati, Qatar, nani, hawana vyama vya siasa. Mambo mengi yakiwa ni jambo zuri yanaanzia Zanzibar, na ndio utaratibu tuliona. Hata haki za binadamu ukumbuke ziliingizwa,
Kuna ule unaosema likipigwa Zanzibar maziwa makuu na demka kule.
hata haki za binadamu zilianza kuingizwa katika katiba ya Zanzibar mwaka 84. Baadaye kule wakasema na sisi itabidi tuingize, upande mmoja wa jamhuri umeingiza, na wao Tanzania bara wakalalamika. Hoja ilikuwa ni hiyo pia, kwa nini huku ziko huku hakuna? Swala ni je, jambo hilo linaleta kukuza demokrasi au linaua demokrasi? Katiba inasema tutakuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Tutakuwa na rais wa Zanzibar atakayechaguliwa katika uchaguzi kutokana na mgombea aliyoshinda. Chama kilichotokea wa pili kitapendekeza makamo wa kwanza. Chama cha rais kitatoa makamo wa pili. Baadaye watakaa pamoja kuunda baraza la mawaziri kwa uwiano kulingana na namna gani vyama vile vimeshinda katika uchaguzi wa majimbo. Kwa hivyo kama mnaunda serikali ina wizara 10 na wewe ndani ya uwakilishi ulishinda majimbo 27 na huyu kashinda uwe majimbo 27, ina maana wizara 10 mtagawana sawa sawa kwa uwiano.
Sawa sawa.
Ikiwa huyu kwenye baraza, kwenye uchaguzi wa majimbo, sio baraza la wawakilishi kule. Baraza la wawakilishi kuna viti maalum, kuna wateuliwa wa rais. Kwenye majimbo tu 54. Wewe umepata 30, mimi nimepata 54, yanafanywa uwiano kwa mujibu wa hisabu.
Ndio.
Mnagawana ile keki ya mawaziri kwa mujibu wa ulivyokubaliwa na wananchi huko, ndio utakavyopata uhalali wa kushiriki katika serikali iliyoundwa.
Haya.
Sasa yeye akiuliza kwamba inafuata katiba gani, na mimi sina jibu kwa kweli. Wao wenyewe waliounda wanajua wenyewe wanasimamia katiba gani.
Haya, Mheshimiwa Waziri umesema hapo
Mshindi wa pili aliyomfuatia chama chake.
hakuna asilimia pengine isipungue 10.
Hapana, kuna asilimia hiyo isipungue 10. Kuna kama hakutokea wa pili hakuwepo, utakwenda alio chama kilichoshinda katika wingi wa majimbo. Pointi yangu ni kwamba kuna utaratibu ndani ya katiba umeelezwa.
Sio tu kwamba umeunda serikali, umechukua watu kutoka huku, umechukua watu kutoka huku, ukasema mimi na serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa muundo wake na utaratibu wake itapatikana vipi? Imo ndani ya katiba na wala haina utata. Kupatikana kwa katiba mpya ni jepesi tu, ni kwa sababu bado tupo katika katiba ambayo imetoa mamlaka makubwa sana, makubwa kupitilia kwa mtu mmoja katika cheo cha urais, na yeye ndio anayeamua nini chema kwa Watanzania na kipi si chema kwa Watanzania.
Kwa Mheshimiwa Rais.
Sasa kwa sababu tuna katiba hiyo, sisi tumekuwa na, ndio maana watu, moja katika watu waliolipigia kelele sana lilikuwa ni kusheheneza madaraka makubwa kwa mtu mmoja, yeye akiamua ndio ameamua. Sasa tunaathirika kwa sababu tumetaka kuunda katiba mpya kupitia mfumo wa katiba ya sasa. Wenzetu wanaunda katiba mpya kupitia nje ya mfumo wa katiba iliyopo. La kwanza ni kwamba labda nilijibu kwa kutizama katiba. Wawakilishi kwa mujibu wa katiba wamepewa uwezo wa kutunga sheria kuhusu mambo ya uchaguzi.
Ndio.
Wamepewa uwezo. Ukisoma kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 3 kinasema Baraza la Wawakilishi litatunga sheria ya uchaguzi inayohusu uchaguzi wa rais, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani wa serikali za mitaa na kuweka masharti kuhusu mambo yafuatayo. Kuanzisha daftari la kudumu la wapiga kura na kuweka utaratibu wa kurekebisha yaliyomo katika daftari, kutaja sehemu, nyakati za kuandikisha wapiga kura, utaratibu wa kumwezesha mpiga kura aliyejiandikisha sehemu moja kupiga kura sehemu nyingine na kutaja masharti ya utekelezaji wa utaratibu huo, kutaja kazi na shughuli za tume na utaratibu wa kila uchaguzi ambao utaendeshwa chini ya uongozi na usimamizi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Mbali na sababu zilizoelezwa katika kifungu hichi, hakuna sababu nyingine yoyote inayoweza kumzuia Mzanzibari asitumie haki yake ya kupiga kura. Point hapa ni kwamba wawakilishi wenyewe katika hiyo sheria, ukizivisikiliza hivi eneo vinne vidogo, haikuelezwa kutunga kuhusu sifa za mgombea. Sifa kwa sababu gani? Hawawezi kutunga sheria kuongeza, kupunguza sifa za mgombea, kwa sababu sifa za mgombea zimo ndani ya katiba na huwezi kuja kuzichafua, kuziongeza, kuziondoa, kuzizidisha kupitia sheria. Inabidi ile hoja binafsi ilenge kurekebisha vifungu katika katiba. Huwezi, katiba imesema uwe mjumbe, uwe mwanachama wa chama, wewe ukasema napitia kwenye sheria naongeza miaka 2. Huwezi kuambiwa wewe ni uwe umetimiza umri wa miaka 40 ukasema na hiyo miaka 40 uliyotimiza miaka 5 uwe pia umeishi nje ya nchi. Au uwe hujawahi katika miaka 40 hiyo kuwa umewahi kuishi miwili au mitatu nje ya nchi. Hapana, huwezi kudefeat dhamira ya katiba kupitia sheria au kanuni. Sasa hata ukiisoma mamlaka waliopewa Baraza la Wawakilishi kutunga sheria ya uchaguzi ni kuhusiana na yale mambo manne. Sifa za ugombea haikutajwa. Hilo ndio jukumu la ujenzi wa demokrasi, kwamba wananchi wajue kwamba demokrasi ni utashi wao, na wajue kwamba demokrasi ndio msingi wa maendeleo yao, demokrasi ndio msingi wa amani yao, demokrasi ndio msingi wa wao kutimiza dhamana yao ya kusimamia nchi yao. Hakuna njia mbadala. Ndio wale wanaosema kama unaona elimu ni ghali, basi chagua ujinga. Kama unaona demokrasi ni mbaya, chagua udikteta. Lakini kama unaamua kujenga demokrasi, katiba yetu inatakiwa kila uchao isimamie demokrasi, na wananchi wanapewa jukumu ndani ya katiba hii kuilinda, kuihifadhi na kuitetea kwa gharama yoyote.
Kwa gharama yoyote.
Uende mahakamani, uende barazani, muandike. Lakini huwezi ukasema kwamba katiba hii mimi napeleka muswada, unamsikia mwakilishi anasema wananchi wa jimbo langu. Hii si katiba ya jimbo, hii ni katiba ya Zanzibar, ni ya Wazanzibari wote. Na ndio maana wewe kama ni jimbo lako, Kashughulike mitaro, kashughulike wananchi wako wapate ajira, kashughulike wananchi wako wapate elimu, wapate matibabu, kuwe na uchumi imara, kuwe na biashara, kuwe na usafi kwenye jimbo lako. Lakini ukija kwenye katiba hii ni ya Wazanzibari wote, si wa Shauri Moyo, si wa Wawi, si wa mkoani. Mimi ninajua kwamba mfano hii hoja binafsi si mswada binafsi, ni hoja binafsi anayoiwasilisha. Endapo itapita, haitake serikali kuleta mswada wa mabadiliko ya katiba navyodhani si mabadiliko ya sheria, kwa sababu sheria katika sifa za ugombea haina mamlaka, mamlaka yamo kwenye katiba.
Ndio. Ndio.
Na mimi sidhani kwamba hata ipite, mfano kwenye baraza iwasilishwe ipite, itakuwa ni ndoto au ni miujiza kwa watendaji wa serikali ambao wanajua msimamo wa mahakama zetu na msimamo wa mahakama za kikanda na msimamo wa mikataba ya kimataifa tuliojifunga ya haki za kiraia, kwamba wao mikataba ya kimataifa ya kikanda na ya Afrika, kwa sababu hata ukiangalia katika hizo nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi za SADC, tafuta nchi ambayo saizi bado inacho kikwazo cha kwamba huwezi kugombea mpaka uwe mwanachama wa chama. Nenda Kenya, nenda Uganda, nenda Rwanda, everywhere. Sasa hakuna tena mambo haya. Itakuwa ni miujiza kwamba Tanzania leo pamoja na kutakiwa kiondoe, wao wanabakisha na wanasema tunakifanyia uimara zaidi, kwamba sasa tunakufinyanga mpaka utimize miaka miwili. Kwa hivyo sidhani kama watendaji wa kiserikali ambao kwa sababu lazima baadaye itakwenda kwenye mawizara, kwa makatibu wakuu na serikali kwamba itawafikiana na jambo kama hili ambalo linadumaza demokrasi, alafu linaleta picha kwamba wewe mnamuelekezea kikundi cha watu. Katiba haielekezwi kwa kikundi. Wangu ni kwamba, na hii si wito wangu mimi tu, hii ni kanuni ya demokrasi. Demokrasi huwezi kuikandamiza. Ukishaikubali demokrasi, dawa yake ni kuiacha ikue zaidi. Huna uwezo wa kuizuia demokrasi.